Halo, nzuri, hali yako? Naam. Na Jeremia, naam. Mi nafikiri kama nauli ingekuwepo ungekuja tukapima kwanza tukaona hicho kama unaweza. Haya basi tusubiri hizo siku, wewe endelea mpaka hiyo siku ambayo utakuwa na nafasi. Haya, haya. Dada yangu, una swali lolote la kuniuliza au bado nia ni ile ile kwenda Mara
Kutokana
kutokana na nafasi yako ilivyo?
na mimi kama kuna nafasi ya kwamba nimetibiwa nimepona, mimi naenda. Alafu ile asali nilikula kwa mara ya kwanza nilitumia, kichwa kiliniuma, alafu tumbo likawa limevimba, yani kwa siku hiyo tu.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikasimama siku moja, siku ya pili nikaanza kunywa.
tumbo liliendelea kuvimba, liliendelea kuuma? Hamna.
Sasa ndio najiuliza hizi lita 4 zote nitazimaliza kunywa tu
Huyu ni nani yako uliokuja naye?
au nakunywa kwa muda gani? Huyu ni mke wa kijana wa yule mama tunayekuja naye.
Atapiga picha hichi kipimo atampelekea. Alafu mi naamini kutokana na kipimo chako kile cha kwanza, msaada mkubwa tumeupata kwenye hiyo kuchanganya na asali. Ina maana kama utatumia siku 10, kuna uwezekano ukaenda zako Mara ukiwa uko vizuri sana.
Nikitumia kwa siku 10.
Ukitumia siku 10 bila kukata, utakuwa umemaliza matibabu yako.
Na ile ya kupika naendelea
Unaendelea kunywa. Kwa sababu huyo atakuwa na simu yako sinapiga picha dada.
Eh, ameniambia nipige.
Basi hivyo alikwambia vizuri. Ukishamaliza utapiga picha utampelekea. Kwa sababu yeye huwa anapiga picha. Kwa hiyo atatizama ile picha ya kwanza, atatizama na hii.
Sawa, aliniambia nimtumie lakini naangalia hapa bando sina mpaka nitumie.
Mpaka ununue hapo.
Eh, lakini hapa ameomba kwamba nipige nimtumie.
Na baada ya siku 10 hizo nakuja.
Utanipigia simu kwa sababu mimi naweza nikatoka kidogo.
Kukaa mbali na nyumbani, japokuwa ni ugonjwa, lakini
Nyumbani nyumbani.
nyumbani nyumbani. Alafu najua familia Yule dada hashindi nyumbani, anashinda kazini. Sasa mi nakuwa yaani nakuwa mkiwa
Kazini mpweke, na akirudi ashachoka na mambo yake ya kazini.
ameshachoka, mi nimeshalala. Sasa nikiwa mwenyewe nawaza nyumbani, wala siwazi ugonjwa.
Natuma mtandao
Yaani ugonjwa naona kama vile nimepona.
Ah,
Nimeshaingia nimeshachoka bado. Nikamwambia vitu sileti simu. Sinajibu
Najua labda nikikaa hapa labda ni miezi 2 tu. Ikiisha.
mm,
kwamba bado nitaenda kumalizia nakwambia hivi.
nyumbani
Ah, huwa hairuhusiwi.
hai inaruhusiwa, na kwa hali uliokuja nayo na nafuu uliopata
Eh?
ni kwenda nyumbani ukapumzike.
Yaani mpaka hapo naona kama nimepona kabisa. Kwa kipindi nilichokuja nilikuwa nimeandika maumivu na umbali ninakotoka.
Mm, mm. Mm.
Nilijua hata sitafika.
Mara ni parefu kidogo,
Ni mara kabisa Musoma vijijini sasa.
Musoma kabisa, vijijini sio mjini.
Kutoka mjini naenda kwetu shilingi 8,000 nauli.
Mm, mm. Parefu kama kijijini 8,000 nauli ni parefu.
Ni umbali.
Mwambie mimi nimekupa siku 10 kama utatumia, unasikia Kiswahili?
Yeah.
Kama utatumia kwa ufanisi siku 10 sawa. Kama kutumia kwa ufanisi sina deni. Siku 10 atamaliza, ataenda zake nyumbani kwake.
Akitumia dawa.
Kwa ufanisi siku 10, sio kuacha. Unaacha leo unakunywa kesho. Siku 10 mfululizo. Umenisikia?
Sawa.
Mi niliacha ila asali make kichwa kiliniuma, alafu tumbo likajaa siku hiyo. Sema
Na huwa ikitokea inatokea mara moja tu, ni kwa sababu ya ile pressure ya ule ugonjwa, alafu inashuka. Ndio maana mpaka leo haiwezi kurudi tena, na ndio maana hata ukitizama kipimo kinakuwa ni kizuri zaidi kuliko kile cha mwanzo.
cha mwanzo.
Sasa ni bora unipigie nikuelekeze cha kufanya kuliko kukata kutumia dawa. Bahati nzuri yeye si anayo namba yangu, kwa hiyo ni kunipigia tu, Msigwa, kuna nimejisikia hali hii nifanyeje? Basi rahisi.
Dawa mimi imenisaidia. Sasa hapo kwenye asali hapo ndio akaniambia hizo chupa 4 hizo mpaka ziishe, kasema Kasema nitamaliza make ndivyo ilivyoandikwa.
Mm. Na tulipotoka na ulipo, ukishindwa kumaliza dawa, unajua kila mtu atashangaa.
Ile dawa. Hata nilipofika hapa dada nasema huyu nikienda hata kazini nitarudi nimkute.
Ulikuwa vibaya mdogo.
Alikuwa hata kukaa hawezi.
Hata kukaa siwezi, hata kuinama, hata kusimama, hata kukaa hivi
Ilikuwa haiwezekani. Sasa leo anatembea, anakaa kwangu,
Tembea
naegemea juu.
anazungumza.
anatembea kama ukiangalia tumetoka nyumbani tukaenda kupanda daladala, tumetembea mbali.
Aya, si unaona?
Na akatembea mwenyewe taratibu tumeenda mpaka.
Mm. Hata dada yake anasema siku anasema kwa kweli nilikuwa natizama mdogo wangu, najua tayari amesha anaondoka leo kesho, lakini
Alikuwa naenda akienda kazini anakuja na piga hodi mle, mimi nimelala tu.
anapiga hoja. Amin.
Yaani kila mtu akija anamwambia, yaani sijui kama atafika wiki hii amalize.
Na ni bahati, unajua mtu mwingine kumsaidia ndugu yake hivyo ni wachache.
Ah, mama ana moyo
Ni wachache.
Ni wachache kabisa.
anajitahidi sana.
Utaona anapoteza hela zake bure, muda wake kumhangaikia ndugu yake, tena magonjwa yenyewe yetu. Kwa hiyo kata tamaa.
Wengine wanaoga wanakata tamaa.
Na kwa yale aliyokuwa nayo kukata tamaa ni rahisi. Hapa nitaibiwa, hapa si hivi. Kumbe anashindwa kumsaidia ndugu yake. Basi tunaona iko vizuri, anatembea mpaka mgonjwa hataki kurudi nyumbani tena.
Sema huyu naye alikuwa gani mwepesi wa kutii dawa.